Tukio la leo kwanza tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa ahadi yake kwa wananchi wa Katavi na Rukwa kwamba atafanya maboresho makubwa sana kwenye reli iliyopo, lakini vile kama nilivyosema tulishafanya tayari nini upembuzi wa kina kwa maana ya ujenzi wa SGR, lakini kwa maana ya kwamba lazima tuwe na mpango ya kuhakikisha kwamba ile treni ya sasa inafanya kazi vizuri, kwa sababu hata tutakapoanza ujenzi wa standard gauge tutahitaji kwa ajili ya kupeleka material hizo wakati wa ujenzi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa juhudi anazozifanya, na na imani kwamba watu wa Katavi na watu wa Rukwa wanamuelewa. Na kama nilivyosema mwanzo kwamba walikuwa wanasafiri kutoka Mpanda kuja Kaliua kwa masaa 11 mpaka masaa 12 na wakati mwingine mpaka masaa 13. Na hiyo itashuka mpaka kwenye masaa 3 mpaka masaa 4, ambao kutakuwa na mageuzi makubwa sana hata kwa reli hii hata kabla ya kuwa na standard gauge. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa hili Mheshimiwa Rais kwa juhudi zake zote anazozifanya za kutafuta fedha, kwa sababu kama nilivyosema pesa inayohitajika hapa ni pesa nyingi sana. Mkataba huu unazungumzia ni zaidi ya pesa za Kitanzania bilioni 379.367. Jambo lingine ambalo ni muhimu sana ni kwamba kwa Mpanda tuna bandari ya Karema inajengwa. Kwa hiyo pamoja na kwamba kama nilivyosema mwanzo tunahitaji kujenga standard gauge kwenda huko, lakini kwa mpango wa muda mfupi ambao tunao sasa hivi ni kuhakikisha kwamba ile reli inakuwa imara ili kwamba kama mizigo iendelee kusafirishwa. Kwa sababu kutoka pale Mpanda mpaka Karema ni kama tutazungumza kama kilomita 100 ambao tunaweza kabisa, kwa sababu ujenzi wa barabara umeshaanza tayari, wenzetu wa barabara wanaweza akawa wanatumia kutrack kufanya aggregation au kuleta mzigo, kusomba mzigo kuja Mpanda, then Mpanda tunaweka kwenye treni tunaleta mpaka Dar es Salaam. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba impact itakavyokuwa ni kubwa sana, na ujue kwamba sasa tunaleta mabehewa mapya, na naamini baada ya ukarabati mzuri ule tutapeleka mabehewa mazuri sana kule. Ujue njia ya Kaliua Mpanda imejengwa zamani sana wakati wa koloni. Unakuta kule kuna reli mpaka za ratili 45, 56, 50 za zamani ambazo zilikuwa ziliwekwa na Uingereza. Kwa hiyo ndio maana unakuta kwamba pale tunaenda kwa masaa tunaenda kwa kilomita 15 mpaka 20. Sasa hiyo sio treni. Kwa hiyo naamini kwamba ni habari njema sana kwa wananchi.
Ukarabati huu unaenda kuhusisha ukarabati wa reli yenyewe kutoka paundi zilizopo 45 kwenda paundi 80. Ukarabati wa tuta ambalo lilijengwa miaka ya before uhuru, kabla ya uhuru, na tunaenda kuhusisha ukarabati wa madaraja yaliyopo, likiwepo na daraja refu la Ugalla River lenye urefu zaidi ya kilomita 1 ambalo limekuwa likitusumbua kama mnaweza mkakumbuka. Mwaka juzi kuna mvua nyingi zilitokea ukanda ule wa Tabora, ikaweza kusombwa takribani mita 100 liliondoka tutazima ndani ya mto ule. Sasa maana ukarabati huu unaenda kuhusisha na ukarabati wa hilo daraja. Mkataba mwingine umehusisha ujenzi mpya wa mchepuo wa njia ya reli pale stesheni ya Godegode, ambayo itakuwa na urefu wa takribani kilomita 6, na tunategemea kwenda kujenga pale. Usanifu wa awali ulionyesha tunaenda kujenga daraja lenye urefu wa mita 140. Sasa hii ni design and build, inaweza ikabadilika ikaongezeka au ikapungua.
One is from Kaliua to Mpanda rehabilitation with MGR, which is around 210 kilometers long. Another one is a new build a bridge at Godegode station. Secondly, we CCECC had delivered a lot of MGR rehabilitation projects during the last 20 years. First one is since 1994 to 1997, which is around 140 kilometers rehabilitation MGR at Dodoma area and Tabora area that was financed by World Bank. So for these two contracts, of course, we will Promise to TRC and all of your engineers and people that we will do our best to handle this project. And of course, we will mobilize enough engineers, machineries, materials for this project. We will organize a very fluent and professional management teams to execute this project. And we will try our best to finish or deliver this project ahead of our schedule.